Ni tarehe nyingine, mwisho wa mwaka 2022, mwaka wa kihistoria, mwaka wa filamu ya Mungu kuchezwa katika mazingira hatari zaidi kuwahi kutokea maishani. Tupo mahakamani, tupo tunatoka, na leo mashahidi wa upande wa walalamikaji wametoa ushahidi wao kama vile ambavyo nimekwisha kusema. Katika kesi hii sitarajii ushindi wa aina yoyote. Nilishashindwa jumla, kwa sababu kwa mazingira haya, kwa tuhuma hizi na hiki kisemwacho makosa haya, kwenye mazingira hayo hayo imepelekea mtoto wa pekee mwanangu Wokovu kuto kuwepo duniani. Hivyo katika hali yoyote sitarajii kushindwa kwa aina yoyote, sitarajii ushindi wa aina yoyote, kwa sababu hakuna kushindwa kuliko zaidi ya kushindwa kulikopelekea mwanangu asiwepo. Nachojua kama uko ushindi utakaotokea ni ushindi ambao utakuwa zaidi ya ushindi ambao mahakama yaweza ikatoa kama itakuja kutoa. Sababu ikiwa Mungu aliruhusu mtoto wangu kuondoka kwenye mazingira kama haya, yeye ndiye ajua kama aweza kutoa ushindi wa aina yoyote, ingawa utakuwa ni ushindi kisheria, ushindi kiroho, ushindi katika moyo. Wenyewe ni Mungu mwenyewe atakayekuja kuutoa, atakapokuja kufafanua kwamba kwa nini aliruhusu makusudi maovu yatimie juu ya mtoto wangu. Najua aliruhusu. Hakuna mwanadamu awezaye kutimiza kusudi lolote ovu isipokuwa Mungu amemruhusu. Kwa najua aliruhusu, alifahamu, alinijua mimi ni mtu ninayestahili kupatwa na haya. Lakini jambo moja kubwa ni kwamba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya neno la Mungu, yote haya yamenipata. Nani angaliyatimiza? Pengine Mungu aliniamini, aliona nastahili kupitia kadhia hii, masumbufu haya, maumivu haya, kwa ajili ya records zake, kwa ajili ya rekodi zake, kama vile tunavyosoma kwenye Biblia, waliburutwa mahakamani, waliburutwa masokoni, walipigwa, waliteswa, waliuawa. Pengine Mungu ametaka katika rekodi hizo mimi niwe sehemu ya rekodi zilizomo kwenye Biblia. Mimi nachosema, mapenzi yake yeye aliyenileta duniani na yatimie kwa hali yoyote itakayotokea. Mapenzi yake yeye na yatimie. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.